Mtazamaji wa SauTV, karibu tena ndani ya Girls Standard kwa msimu huu wa sita, mahali ambapo tunakutana mabinti kudiscuss mada mbalimbali zinazotuhusu. Mada mezani hii leo, je, dating apps na majukwaa ya kutafutia wachumba zimekuwa ni sehemu za kuimarisha mahusiano au kubomoa mahusiano? Kama tunavyoelewa, teknolojia imekuwa, wasichana siku hizi hawatafuti wachumba kwa njia zile ambazo zilikuwa zinatumika zamani, bali wanatumia mitandao ya kijamii pamoja na majukwaa mbalimbali kutafuta mahusiano. Kujua mengi zaidi, ungana nami Pendo Abdallah, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Elizabeth pamoja na Jacqueline. Karibuni. Kabla tujaendelea na mada yetu, ningependa mjitambulishe ili watazamaji wawafahamu.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kobelo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino katika idara ya mawasiliano kwa umma.
Karibu Jacqueline.
Asante.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mjema, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu finalist katika chuo cha Mtakatifu Augustine Mwanza.
Sawa, tukianza kuangazia mada yetu, hivi ni kwa nini wasichana wengi wanajihusisha na hizi dating apps? Yaani kwa nini wanatumia hizi dating apps kutafuta partners na sio kutumia hizi njia za kawaida kama watu wana date na watu wao wa karibu ambao wamezoeana nao, wameonana kanisani au sehemu nyingine za starehe? Kwa nini sasa hivi wana prefer sana hizi dating apps?
Mitandao ya kijamii ni sehemu ya teknolojia. Teknolojia imekuwa, devices zimeongezeka. Zamani tulikuwa hatuna simu, yaani simu mtoto kumkuta anamiliki simu ni uongo, lakini sasa hivi age 15, 18 hapo watu wanamiliki sana simu. Na hisi ndio kitu ambacho kina wa connect zaidi na utandawazi. Wanaamini kwamba huko ndo kuna sehemu labda unaweza kukutana na mtu ambaye anaweza akawa ana kipato cha juu. Si unajua dada tunapenda maisha mazuri, nahisi vitu kama hivyo.
Sawa, tukirejea upande wako Eliza, wewe unahisi ni kwa nini wasichana wengi wanatumia hizi dating app kutafuta partner na sio hizi njia za kawaida ambazo tumezizoea?
Kwa upande wangu sipingani sana na Jackie. Sababu ya kwanza ni hiyo advancement ya technology, lakini kitu kingine ambacho na ndo kipo naona sasa hivi kila mtu yuko busy, chakarikaji ya maisha, kunatafuta pesa, kila mtu anataka maisha fulani. Sasa huo muda wa kwenda kutembeleana kama ulivyosema zamani, mnaenda kwa mama fulani Jumapili, mnaoga vizuri, mnaenda kwa mama fulani, sijui mnapiga stori mpaka jioni. Sasa hivi hamna kutembeleana, mambo ni mengi, watu wanatafuta pesa, maisha ni magumu. Mitandao ndio sehemu tu ya watu kujipoza, na ndio maana watu wanapata partners kwenye hizo apps.
Na mnafikiri ni nini kinawavutia sana wasichana mpaka wanajikuta okay, hebu kwanza na mimi nijaribu huu mtandao? Yaani nini kipo kwenye hizo apps au hayo majukwaa ambacho kinawavutia wasichana wengi?
Nadhani ni influence na pressure, peer pressure. Sema sisi sio vijana, so ni it's a pressure, social network pressure, kwa sababu ukiangalia kuna watu ambao hizi mahusiano yao yamedumu kwenye hizi dating apps, yamekuwa successful. Kwa hiyo na wengine wanakuwa wanatamani, kwa sababu ni anapata ile influence kutoka kwa mtu ambaye hayo mahusiano yake yamekuwa na uzuri. Wengi wako TikTok, kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo wanaelezaga. Kuna mmoja anajiitaga Msukuma, sijui Msukuma kama sikosei, yeye alipatana na mchumba wake kwenye hizi apps na sasa hivi yuko nchi za nje. Sasa mimi ni kijana nataka hayo maisha mazuri ambayo anatuonyeshaga kwenye mitandao ya kijamii, na mimi naona kumbe alipitia hizi njia kumpata huyu, basi ngoja na mimi nikatafute. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni influence. Alafu pia wasichana sisi tunapenda vitu vizuri, yani unataka hayo magari unamwona nayo Msababeto, na unaamini kupitia hizi dating apps, na kwa sababu kwenye hizi apps pia hawa wakaka wanapostigi vitu vya kututamanisha. Kwa hiyo naona mimi huku basi ndio sehemu sahihi ya kupata wachumba, nipate maisha mazuri.
Sawa, tukirejea kwako hapo Jacqueline, kwa upande wako wewe unahisi ni nini ambacho kinawavutia sana wasichana mpaka wanajiingiza kwenye hizi dating apps?
Nahisi kama unavyosema ni influence, kwa sababu unakuta mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano kupitia hiyo mitandao anarudi tena kwenye jamii kupitia hiyo hiyo mitandao, anaelezea nini anaki experience sasa. Na wengi zaidi unakuta ni watu ambao wameenda nje, unakuta mbongo yuko nje anakwambia na mambo yanawezekana. Nahisi hao ndio watu ambao wanafanya hiyo mitandao ikue, kwa sababu anakwambia nipo huku, lakini kupata mzungu inawezekana. Hujui kusikia vitu kama hivyo hivyo, yani kupata mzungu inawezekana, cha msingi fanya hivi hivyo, na yani wanawaconnect, wanawachukua wazungu. Sidhani kama sio wazungu tu, hata wabongo wapo ambao wanafuata hiyo mienendo. Nahisi wanawachukua wakaka, wanashawishiwa waingie kwenye mitandao, na wadada wenyewe wanashawishiwa waingie kwenye mitandao.
Afu sasa hapo wanakutana nahisi wanaendelea kudanganyana. Sasa sijui wanadanganyana ndio wengine wanapatana kweli, vitu kama hivyo.
Sawa, kwa pamoja nauliza swali kwamba mmewahi au mnamfahamu mtu ambaye amepata mahusiano yako strong au yani hayako strong, yani yamevunjika, yani alipata yamevunjika, au alipata mpaka sasa hivi anaendelea na hayo mahusiano, lakini ameyapata kupitia hizi dating apps?
Kwa upande wangu nimewahi kushuhudia sana sana, lakini kwenye yale majukwaa kama Mr. Right hivyo, naona yamekuwa mengi sana sasa hivi. Ukiingia tu mitandaoni huko utakutana kupasuliwa tu puto, unapata mchumba. Kwenye yale majukwaa wapo wanaopata mahusiano, lakini sidhani kama yanadumu, maana ambayo nimeshuhudia mimi hakuna ambayo yamedumu. Unakuta wamekutana kweli, maana kwenye zile yale majukwaa wanapata zawadi, kwa hiyo wanakutana kweli, kila mtu anaenda na lengo lake, lakini lengo moja kubwa ni kupata zile hela za mtaji wa maisha
na sio kuanzisha mahusiano.
Na sio mahusiano. Kwa hiyo kwenye mahusiano, yani hapo upendo unakuwa kivyake na malengo yao binafsi yanakuwa kivyake. Wakishapatana hapo, wataenda watakaa, kwa sababu watafuatiliwa kwa kipindi cha muda mchache. After hapo unakuja kesi zinarudi. Kuna wengine wenye confidence zao wanarudi wanaongea, lakini kuna wengine wanakubaliana, nahisi wanakubaliana, maana anakuwa kama maigizo, maana mtu anashindwana kule, anarudi tena kwenye jukwaa, anatafuta tena mchumba. Sasa sijajua undani wake.
Sawa, vipi kwako wewe Eliza? Kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu alipata mahusiano kupitia hizi dating apps au haya majukwaa ya kutafutia wachumba kama Mr. Right?
Mimi sijawahi kuwa na hiyo experience yangu wala ya mtu anayenizunguka, ila tunavyoviona sasa kwa mitandao ya kijamii kama TikTok, kama huyo anajiita sijui msukuma wa I don't, yani hiyo account si recall vizuri, lakini naye alipata mahusiano yake kwenye hizi Tinder na hiyo mitandao hizo apps, na itakuwa na furaha manake kwenye video zake za TikTok ana enjoy maisha. Kwa hiyo yeye uhusiano lake lilidumu.
Itakuwa alipata vitu vya kweli alivyotarajia na Alivyokuta vikawa.
ndio vikawa.
Athari zozote mnadhani wanakumbana nazo wasichana wengi kupitia hizi dating apps? Inawezekana ikawa kwenye mahusiano au kabla ya kuingia kwenye mahusiano au kabla ya kuanza hata kujiunga na hiyo, yani zile ushawishi wa kutaka kujiunga kwenye hizo dating apps, kuna athari zozote ambazo wanazipata?
Ndio, athari zipo, kwa sababu expectations ndo kinachowaua watu wengi. Kila mtu expectation ndo inamuua, kwa sababu wewe kuna unachoki expect alafu kuna reality, huo ukweli. Athari nyingi zinazopata sisi mabinti, umekutana na mtu kwenye Tinder, hamjai kumeet personally, mnatumianaga tu picha, sijui voice call nini, na uzuri hizi apps kuna sehemu ya kujielezea your personal
Details.
Like details. Kwa hiyo pale unaweza kudanganya, of course hamna mtu anayekujua. Siku sasa ya kuja kukutana na huyo mtu wako, ulichokuwa una expect, ulichokuwa unakiona kwenye picha sio ambacho kinakuja. Mfano, kuna hichi kisa kabisa kilikuwa ni mtu anasimulia, alikuwa na chat na alimdanganya miaka 25 huyo dada, wamechat vizuri, wameongea vizuri. Siku ya kuja kumeet in person, huyo mtu ni mzee, like ni mzee. Imekuja kufuatiliwa, imekujulikana kumbe huyo baba alikuwa anatumia akaunti ya mjukuu wake. Ndo hizo athari wengine wanazipata.
Sawa, ehe, kwa upande wako Jacqueline, wewe unadhani ni athari zipi ambazo wasichana wengi wanakumbana nazo kupitia hizi dating apps?
Kikubwa wanachokutana nacho kwanza ni uongo, yaani uongo ndo unaongoza, maana taarifa ambazo unakutana nazo pale na mtu ambao una expect kukutana naye, afu unakuja kukutana na kitu tofauti, kama hivyo mzee kama anavyosema, au sio tajiri, alikuwa anajifanya tajiri kwenye mitandao. Maana kwenye mitandao kufeki ni kwingi sana, unaona. Cha pili ni utapeli. Utapeli unaongoza, maana una expect kukutana na mtu tajiri, ili umeet naye inabidi uendane na alivyo, yani the way utakapomchukulia ni hivyo, kwa sababu ni tajiri. Kwa hiyo inabidi uende labda kwenye sehemu za gharama na nini, unafika huko unafanya unatumia gharama nyingi, then unafika huko unakutana naye anakuaga kwa story ambazo tunazipata kupitia mitandao pia, unakuta mtu katoka kabook hotel maybe ili akutane na huyo mtu wake, afu mtu anakuja anamwacha mataa, gharama zote zinabaki juu yake.
Nyinyi kwa upande wenu mnaweza kutafuta sasa hivi mapartners wa maisha yenu kwa kutumia hizi apps au kwenda kwenye hayo majukwaa ya Hello Mr. Right mkatafuta wachumba, yani kwa upande wenu nyinyi?
Kwa upande wangu siwezi. Tukianza na hili jukwaa kwa mfano la Hello Mr. Right, though kuna mengine, First mimi naonaga kama Mr. Right ni staged, ni kitu ni, yani ni wanaigiza, ni kama tu ni drama. Kwa hiyo sio kwangu, sio reality.
Unasema wanaigiza, lakini si mmesema kwamba mnaweza mkapata wachumba kupitia hizo vitu na watu wanadumu mpaka sasa hivi. Kwa nini useme wanaigiza?
Kwangu personally sijawahi kusikia mtu kapata mchumba kwenye jukwaa la Mr. Right, lakini kwenye huko Tinder na hizo apps nyingine wakwago wanaosema ukweli. Kwa hiyo mimi kwangu haya majukwaa naona kama ni stage, ni watu wanatafuta tu platform. Kwa hiyo mimi siwezi. Na kwenye hizi apps sasa ndio kabisa I can't, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye apps uongo ni mwingi, na the good thing kwamba tunapataga hizo feedback, wenyewe wanakuja kutuhadithia.
Lakini si umesema kwamba dunia yenu ya sasa hivi ime mtandao, yani utandawazi ndio umetawala, yani vitu vingi tunapata mtandaoni. Kwa nini wewe usikubali kwamba yes, inabidi niende na mimi na huu mfumo kutafuta wachumba kupitia hizi apps?
Kila kitu kina advantage na disadvantage. Kwenye hizi apps vitu vingi tunavyoona disadvantage, na kitu kimoja kikiwa kubwa kuliko kingine, you have to go kwenye wengi wapewe disadvantage ndio nyingi. Sasa kwa nini mimi nijitoe niwe chambo wakati kila mtu ambaye yuko kwenye hizo apps anakuja kuregret baadaye? Na in fact kwa mfano kwenye Tinder kuna huu shuhuda kabisa, huyu muda alikuwa yuko TikTok anaelezea ameolewa. Sasa ndo the fun part, mtu ni mume wa mtu, una familia, unafanya nini kwenye hizo apps? Si ni za itakuwa zile za watu ambao ni single.
Single.
Kwa hiyo kabisa unaona hizi apps pia tu ni ndo utapeli wewe na ulaghai unakuja. Kwa hiyo for me no.
Kwa upande wako wewe Jacqueline, unaweza ukatafuta mchumba kupitia hizi apps au siku moja ukajitoa ukaenda Hello Mr. Right ili upate partner?
Yaani hakuna kinachonishawishi. Naamini kweli mitandao inaweza kufanya mambo makubwa, kama unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya vitu vingine, lakini sio mahusiano kwa upande wangu.
Mtazamaji, umeyasikia mengi, lakini wewe pia una yako ya kusema. Je, ushawahi kupata mchumba kupitia hizi apps au una lolote la kusema kuhusiana na hizi app? Tuandikie ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok at SauTV TZ. Tukielekea kutamatisha mada yetu, mna lipi la kuwaambia wasichana ambao aidha wapo kwenye hiyo mitandao bado wanatafuta wachumba au wanataka kuanza kutafuta wachumba kupitia hizo apps na hayo majukwaa? Mna lipi la kuwaambia?
Mimi binafsi niwaambie kwanza wasikurupuke, yaani wasikurupuke, mitandao sio ya kukurupukia. Yaani wewe una jamii yako, hata kama ndio utandawazi, hebu uangalie na labda kama huyo yani wao watu ambao unaweza kukutana nao kwenye mitandao, unaweza kukutana nao yani unawaelewa, sijui yani unaelewa hata background zao. Unajua kuna watu wanapotezana afu wanakuja kukutana kwenye mitandao, lakini sio unaingia kwenye mtandao ili kutafuta mahusiano na ukaamini kabisa kwamba utakuja kuangukia pua, maana watu wa mambo ambayo yanafanyiwa huko tunaweza tusielezee kwa uzuri, kwa sababu maybe hatuja experience hayo mambo, lakini kuna vitu vibaya vinaendelea.
Sawa, ehe, tukimalizia kwako Elizabeth, una lipi la kuambia wasichana ambao wanakuangalia sasa hivi ambao wapo kwenye hiyo mitandao, wapo kwenye process za kuanza kutafuta partners wao kupitia hiyo mitandao?
Kwanza cha kwanza, innovation ya mitandao ya kijamii ilikuwa ni innovation nzuri sana. Mitandao ya kijamii ina faida kubwa sana ukijua jinsi ya kuitumia. Cha kwanza, lakini kwa wasichana ambao kwenye hii mitandao ya kijamii siwashauri hata watoke, it's good wajifunze, get experience, wajue ni vizuri yaani, ila hata umuhimu wewe akili kichwani, learn from, wanasemaga learn from success, sio from failures. Tumeshaona feedback nyingi ambazo tunazipata haziwagi positive, ni watu tu wanaishia kutapeliwa, kuumizwa, expectations sio ambazo walikuwa wanazijua. Kwa hiyo wewe hapo unaoingia kwenye mitandao ya kijamii jielewe, usitoke, kwa sababu sasa of course zimekuwa designed kwa sababu yetu. Kila mtu akiwa yupo itakuwa haina function. We nenda kajifunze. Na I guess mitandao hii inakuwaga tu ni for fun, yani hata ambao wanapataga au real partners ni asilimia chache sana ndo wanapataga hivyo. Lakini kitu kingine ambao ni sio tu kushauri wasichana, hichi ni kitu ambacho mitandao ya kijamii imetu move, yani imetubadilisha sana kiasi kwamba sasa hivi it's very hard eti watu kuja kuwa watu wanasalimiana. Watu sasa hivi hawaendi kusalimiana kama zamani. Nakumbuka tukitoka kanisani tunaenda nyumbani, tunaenda labda kwa mama fulani, tunakaa eti tunashinda hadi kwao kabisa. Yani sasa hivi hiyo convenience fulani haipo kwa sababu ya mitandao. Kila mtu sasa hivi ana smartphone na hizi electronic gadgets, wako busy. Lakini mimi nataka tu kushauri watu like tokeni nje, yani go outside, meet people outside, kwa sababu hii mitandao ya kijamii inatudanganya kama unavyosema, mtu unaomuona kwenye mtandao na ukimeet person ni tofauti.
Lakini ukitoka, yani tokeni, kutaneni, ongea na watu, just utamjua mtu kwa unavyoongea naye. Huku mitandao inatudanganya.
Sawa mtazamaji, tumefikia tamati, lakini nadhani umejifunza mengi na kutokana na mada yetu ya leo, ni ukweli ni kwamba mitandao ya kijamii inaongopa. Yaani asilimia nyingi ya feedback ambazo zinarudi kwetu ni kwamba mitandao ya kijamii inaongopa, haiko real. Wewe msichana wa Kiafrika ambaye unatumia hii mitandao, kuwa makini, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Ulikuwa nami Pendo Abdallah kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard. Kwa heri hadi wakati mwingine.